Tunapozungumzia maadili, tunapozungumzia haki, hatuwezi kuwa na watu waadilifu kwenye familia zetu. Baba unayenisikiliza, baba mwenzangu, wakati umefika sasa tujitathmini. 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 Tuone wapi tulifanikiwa, lakini wapi tulikosea. Nimalize kusema hivi. Wengine wana magonjwa tunasema yasiyo ya kuambukiza. Kisukari, presha, kiharusi na kadhalika. Kuna mambo yanayosababisha, lakini kuna wengine yamesababishwa na watoto wao. Kwa hiyo nani alitengeneza hayo mazingira nyumba iwe hivyo? Ni baba. Kwa tuna nafasi ya kuzifanya nyumba zetu, tuna nafasi ya kufanya nyumba, fanya familia zetu Mungu kama tusiposimama vizuri tukazifanya familia zetu zikawa tanuru la mateso na silo kusudi la Mungu wa kuijenga familia yako kuwa bora. Mafanikio ya familia ijione haiko salama, it is vya kubakwa bakwa watoto nini na nini na nini. Kuna kina baba ambao hawajibiki sawa sawa. Kwa hiyo watu wanajua kabisa pale baba hayupo, watu wanafanya ya kwao. Uwepo wa baba, ukaribu wa baba pamoja na yote anayofanya, atengeneza muda wa kuwa karibu na familia yake, maana yake pia anatengeneza usalama wa familia yake.